Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Nipo kwenye ile site ambayo tulikuja kwa ajili ya kuzuia crack za hii nyumba. Nadhani kwa wadau ambao wananifuatilia wanaelewa ni nini ambacho tumekuja kukifanya. Kwa hiyo nilianza na kujieleza nikasema kwamba nitaotesha nguzo, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshaotesha nguzo zetu ambazo zenyewe ni base. Yaani kwa mtu ambaye anafahamu ujenzi au hata ambaye kwa asiyefahamu atakuwa amenielewa nini nimekifanya kwenye hii nyumba. Kuna nguzo ya kwanza hiyo hapo, kuna nguzo ya pili hapa ambayo ipo kwenye kona, kuna nguzo ya tatu na yenyewe ipo kwenye kona, kuna nguzo ya nne ile pale. Hizi nguzo kazi yake kubwa ni kuweka base. Unajua nyumba before haijatoa crack inakuwa ina asili ya kuachia kwanza, yani inaachia ili iweze kutengeneza crack ambayo wewe unaiona ni crack. Na inapoachia inaachia kama hivi, kwa maana inakuwa inatafuta sehemu ya kudondokea. Kwa mfano kama hapo unaona hii crack, maana yake lazima itadondoka kwenda hivi. Sasa huu ukuta ukiwa unadondoka kwenda hivi, maana yake ukishaweka nguzo hii inakuwa ndio base yake. Yaani sana sana mtu ambaye anakusukuma alafu umelalia mti. Yaani hapa ndio mti, huyu mtu anasukuma. Kwa hiyo yani kiakili tu ya kawaida, maana yake huu ukuta hauwezi tena kudondoka kwa sababu kuna nguzo ambayo nimeiotesha. Umenielewa? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo nilichukua na kifanya. Kuna nguzo hizo zote ambazo nazoziona ni nguzo. Kwa maana hiyo mpaka hapa hii nyumba tumeshaweza kuidhibiti kwa asilimia 80. Huku kote kuna kreki na zenyewe nimeotesha nguzo kote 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 palipokuwa na hii nyumba. Kwa kifupi, kwa sababu sikutaka kufanya hii nyumba nije nizibe kreki na wire measure alafu tena niitwe tena. Nikasema ngoja niumize kichwa nifanye kitu ambacho kitakuwa ni cha kudumu. Sasa unapoamua kufanya kitu cha kudumu lazima kuna process. Na hata bosi wangu nimemwambia kuna process lazima tuzifate ili tuweze kufanya kitu ambacho kitakuwa ni the best na usipate tena hii kero ya nyumba kutoa crack, kwa sababu hii nyumba inatoa crack ni kwa sababu haijafunga, yani mkanda wake wa chini nondo zake hazijasukwa, nondo zimelazwa tu nondo mbili, lakini juu pia nako. Yani kwa kifupi kwenye hii nyumba fundi ambaye amejenga kwenye swala zima la chuma amepuyanga. Kwa hiyo ndio maana unaona makreki makreki mengi. Kwa hiyo sisi tumekuja team Mr House tumehakikisha tunaziba hizi kreki, na tunaziba sio temporary, tunaziba kwa muda wote, kipindi chote ambacho hii nyumba itakapokuwa watu wanaitumia basi isiweze tena kutoa kreki. Kwa hiyo tumeanza na nguzo ambazo nazoziona sehemu nyingi sana nimeotesha nguzo, alafu nitafunga mkanda ambao nondo zake zishasukwa ziko ndani. Kwa hiyo kuna bimu ambayo itakuja itapita humu kote kwenye nyumba zima, itazunguka ili iweze kuifunga vizuri hii nyumba. Kwa hiyo nguzo, hatua ya kwanza tumeshamaliza hii phase ya kwanza ya kuotesha nguzo. Baada ya hapo nitapitisha sasa mkanda wa nyumba nzima ili sasa nyumba tuweze kuikamata. Ni sawa sawa na mtu ambaye amevaa suruali ambayo imefungwa mkanda, ndio kitu ambacho naenda kufanya. Kwa hiyo kikawaida haiwezi kushuka suruali ambayo imefungwa mkanda, na hiyo ndio kazi yangu mimi hapa Mr House Decoration. Kwa hiyo ukimuita Mr House kwenye kazi yako, iwe ya renovation, iwe ya kufanya ujenzi anaanza nao chini, hakikisha yani kuwa na imani kabisa kwamba unafanya kazi na mtu ambaye kwanza anaipenda kazi yake, pili anathamini pesa yako na muda wako ambao umetafuta, lakini la mwisho ni mtu ambaye anazingatia viwango na ubora kwenye kazi zake. Kwa hiyo kama utaendelea kufanya kazi na mafundi ambao wa kuuliza, mafundi ambao wa kesho kesho, mafundi ambao hawajui thamani ya pesa yako, ni wewe mwenyewe. Lakini Mr House nipo na namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.